Swala la muda.
Tasema tunachokihitaji kukiona mbele ya Simba, Simba kuwa bora. Hatuhitaji kuona ndani ya macho yetu mtu bora kuliko Simba. Simba bado inatakiwa kuwa bora kuliko nani? Kuliko mtu.
Sawa.
Na ndeni mkamwambie mwenzenu alivyotumika sivyo. Nendeni mkamwambie. Taarifa zake ninazo na nitamwanika asitumike vibaya. Makosa yapo na wasingizia watu wengine makosa. Nendeni mkamwambie. Ingieni kwenye mitandao, kuna mtu kaandika, nendeni mkamwambie.
Zimefika, nimeziona.
Leo hii huwezi matokeo ya jana ukaleta historia ya mwalimu kwenda kuaminisha watu kwamba matokeo yale yamepatikana kwa sababu ya nini? Mwalimu anatumika. Nendeni mkamwambie, nitamweka hadharani, simuogopi, ni mdogo wangu. Simba kubwa,
Mikoi kuna
wana Simba wanaumia. Hakuna mwana Simba sasa hivi anatembea kwa hatua, kila mwana Simba anatembea kwa kunyata sasa hivi. Anahisi kwamba nikipiga hatua nitakutana na mtu wa Yanga atanitumia.
Sababu wa mwaga wa utamu.
Niwaombe sana wana Simba, tunaamini nyakati ngumu ambazo sisi tunapita.
Kaka kwema.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ninachokiamini
Kwema.
Anakusalimia jirani.
Kwema.
ziko salamu ambazo hatupaswi kuitikia, hata Yesu alikuwa anazikataa kwenye
Kwa hiyo ni ya kinafiki nayo. Eh bwana, mimi kwa nataka nikuulize.
Wewe huyu Dosa mnafiki tu.
Eh?
Mnafiki.
Dosa?
Mnafiki.
Mimi rafiki yangu nimekuja kukusalimia tu. Kosa langu liko wapi?
Mara ngapi? Mara ngapi?
Sisi ni waumini wa dini, wewe si Muislamu. Salamu ndio mwanzo wetu.
Angalia Yusa yaja.
Musa
Mwanadamu atasalitiwa na atakayemsaliti ni yule wa kwanza kuchukua mkono wake wa kuume kutia mkono kwenye bakuli.
ndio.
Mbele kuna maneno sitaki kuyazungumza, anamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu yafuate ya Bwana yafuate wanadamu. Huyu
Umesikia haya hiyo?
Hiyo sio haya.
Eh?
Sasa unafiki wangu uko wapi ndugu yangu?
Anauliza Mikoi.
Bwana, tunakula wapi mchana?
Kwa fetete biliani.
Leo hii.
Yes.
Pole sana matokeo ya jana.
Mimi nimepokea na nimezoea anafungwa mara mbili na Azam.
Umezoea?
Yes.
Kwa hiyo umezoea kufungwa mara mbili.
This is football.
Umezoea utamu.
Kama ukucheza vizuri na 10 minutes unaweza kufungwa hata mara 100.
Kwa hiyo kucheza vizuri.
Klabu ya pili duniani ina miaka 19 ya thamani ya pili ina thamani ya trilioni 16.4, ina miaka 19 haijachukua ubingwa. This is football. Manchester United.
Mimi kwa nataka nimalize na hili. Azam ni sasa wanaonekana kama wanashika sharubu hivi. Wanasema jana katika vitu ambavyo wamevionja vingi ni pamoja na lambalamba, lakini pia vile vile utamu wenu ni dhahiri shahiri wamekwenda kuupata tena kwa mara nyingine. Neno utamu, ndugu yangu, utamu, utamu. Hey.
Kwanza niwapongeze sana Azam. Niliongea ninyi waandishi siku tatu zilizopita na niliwapongeza kwa mambo makuu matatu.
Zaka zaka.
Moja, nikasema wana uwekezaji mzuri kwenye timu yao, lakini cha pili nikasema wana management ambao wanajitoa juu ya timu yao, lakini cha tatu nikasema moja katika timu ambayo ina walimu bora katika bara la Afrika, Azam Football Club, maana yake unamzungumzia nani? Foreign. Kwa hiyo lazima tuwape katika kile ambacho wafanyaje. Lakini japokuwa Azam kupata matokeo bado hajawa bora zaidi kuliko nani? Simba.
Mara mbili mfululizo, lakini
Hata mara tatu.
wamfanyie tu.
Kuna vitu viwili kwenye football. Kuna ubora na kuna kupoteza mchezo. Leo haiwezekani Simba wanakwenda kucheza na Panama ya Mtoni, Simba ikafungwa ukasema Panama bora kuliko nani? Kuliko Simba. Isipokuwa tunachokiri Azam amepata matokeo mara mbili mfululizo dhidi ya Simba.
Kwa hiyo Azamu mara mbili amekuwa bora kuliko Simba.
Ubora upatikani, amepata matokeo. Ubora ni vigezo vinavyokupelekea wewe kuwa bora. Ili tupate wewe bora, lazima vipate vigezo kutoka kwa chama husika. Mfano kwenye bara la Afrika wanaotoa renki ni nani? Vigezo.
Naam.
Lakini Azam ni bora kuliko wewe
Azam amepata matokeo kwenye mechi ya Simba. Azam huwezi kuwa bora zaidi ya Simba. Haiko timu Afrika Mashariki bora zaidi ya Simba, haipo.
mara mbili mfululizo.
Na kama kuna mwamba anaweza kutoa ushahidi, mimi naweka 20,000 na 5,000 aje hapo kwa takwimu kwenye bara la Afrika.
Eh? Ni kweli unasema?
Yupo kama yuko mwamba hapa. Hapa kuna watu wa Yanga, kuna watu wa Azam hapa, waje wanaambie kwa vigezo kwenye ubora, iko timu kwenye bara la Afrika Mashariki wanaizidi Simba.
Eh. Eh.
Hela hii
Ina maana hakuna, unataka kusema
haipo. Simba amepoteza matokeo dhidi ya Azam katika dakika 90, ila bado Simba anaendelea kuwa bora. Salum Itake, wewe si mtu wa Yanga, basi mimi nakupa ofa bure tu, wewe usiweke chochote, wewe njoo utoe takwimu. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia niwaombe sana mashabiki wa Simba. Najua maumivu ya kupoteza mchezo, watu wanaumia. Tuna haki ya kuzungumza, tuna haki ya kusema, lakini mwisho wa siku kama wana Simba lazima tukae chini tutafakari kuna namna ambavyo nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hii hali inafanyaje.
Ally Kamwe anaumia sana, na kuna video moja ilikuwa ikitrend, anaonekana analia, pengine labda
Wewe usiende mbali, mimi mdogo wangu ule usiulize maswali tukaja kugombana. Kilichokuwa kinamliza mimi najua. Yawezekana mtu alikuwa analia anafikiria miaka miwili nyuma nini kilipita, siku ile kilimjia akawa anafikiria. Kwa hiyo kilichokuwa kinamliza mimi najua, sasa yangu ile mdogo wangu. Nampenda sana, namfurahia sana.
Analia mai wake amemkimbia
Almunafikuna sarasa. Alama za mnafiki ngapi? Sitaki kuzungumza sababu gani hali kilichokuwa kinamliza jana.
au akufuate huko uliko.
Sitaki sababu ya kuzungumza kilichokuwa kinamliza mdogo wangu Ali Shaban Kamwe. Na Beka unachofanya kutengeneza mazingira, mimi nisiokote kwa Ali. Ali mimi mdogo.
Ashida analia afu anakulilia wewe, wewe hutaki kuja.
Sheria za ngumi kuna muda tuzibadilishe, tuzilete kwenye mpira. Ngumi ili upambane na mtu lazima upime uzito. Kuna muda unaweza kumpandia mtu uzito, kuna muda unashusha mtu uzito kwa kufanyaje? Kwa kumpata. Tuwaombe Mapinduzi waweke mshindi wa tatu, alafu wao uzito wao waupunguze waje huko.
Eh? Tuwaombe?
Kama wako serious kweli. Si una uwezo wa kushusha kilo kumfuata weight?
Wait.
Tuwaombe watu wa Mapinduzi, kwa sababu watu wa mpira wekeni nafasi ya tatu, alafu yeye akapunguze nini kilo, tukutane chini.
Uzito kwa Singida. Vipi wao wameshamalizana kule? Kama ulivyosema, fainali itakuwa ni Singida dhidi ya Azam. Ulisema fainali ni Singida dhidi ya Azam.
Kuna kikao kinakalika saizi asubuhi kubatisha yale ambayo waliozungumza mwanzo, kwa sababu wasiyemtaka tayari kashaondoka, waona bali
Wasiomtaka.
hayupo.
Kwa hiyo wao walikuwa wanataka je? Kikao cha awali kilikuwaje?
Kikao cha awali Yanga afungwe mbili mbili ili fainali acheze Simba na nani?
Yanga afungwe, Simba na Singida.
Wasiyemtaka kaondoka, matokeo yamebatilisha.
Kwa hiyo Yanga wanamuogopa Simba.
Wewe unaweza kwenda kucheza na Simba una Diarra, unaweza kwenda kucheza na Simba una Jobu,
Ila mbona
unaweza kwenda kucheza na Simba una Baka.
Azam kacheza na Simba bila Faisal?
Asante sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.